Baby, yaani nakutafuta kote huko, kumbe upo huko jikoni.
Eh, nilikuwa nakupikia na hata hivyo nishamaliza kupika, chakula kiko mezani hapa, nilikuwa namaliza tu kusuza vyombo.
Sawa, ila nimeongea na rafiki yangu Kizito, yaani nimekunywa sana leo, ila sababu kubwa ya kuniita ni kwamba alikuwa na hofu kubwa sana mimi.
Kivipi?
Nilimuuliza sababu ni nini, na ameniambia sababu kwamba toka siku ile amekupigia magoti alikuwa na hofu sana na mimi, na alidhani kwamba mimi ni mwisi vibaya, ila mimi nikamwambia usijali rafiki yangu, ulishanielezea toka mwanzo na mimi nimeelewa, ndio hivyo, na mimi sina kinyongo naye. Kwa hiyo tukafurahi na iliisha hivyo.
Una moyo mzuri sana baby, lakini baby, mimi nilikuwa naomba ruhusa niende kwa mama nikamsalimie.
Baby, jana ulienda kumsalimia mama na leo tena unataka kwenda kumsalimia mama, na isitoshe nakujua vizuri sana mke wangu, kwa wiki huwa unaenda mara moja tu kumsalimia mama. Sasa inakuwaje? Mbona safari zinakuwa nyingi sana siku hizi?
Nimemisi eti, alafu hata mwenyewe sielewi, imekuwa ghafla sana. Naomba nikamsalimie tu.
Sawa, kwa sababu yule ni mama, basi mimi sina kipingamizi chochote kile. Naomba ukienda umfikishe taarifa zangu kuwa mkwe wake nampenda sana.
Sawa, usijali, zimefika.
Basi sawa, mimi acha niende nikale kwanza, maana nina njaa kinoma.
Sawa. Sasa hii ndo nafasi nzuri nimeipata ya kwenda kwa Kizito, nikamweleze nini kilichojiri. Ngoja kwanza nimalize kazi, nijiandae haraka haraka, halafu niende.
Okay, stand by. Tuna shoot. Action.
Baby. Ah, mimi naomba niishie. Kama utoka.
Mama, mimi nataka nishafika mbali.
Wapi mamangu jamani, muda ushaenda tayari. Afu nina mambo mengi ya kufanya unajua.
Ila nitakumisi mwenzio.
Sawa. Of course hata mimi nitakumisi pia, okay?
Anza kuongea, action.
Fasheni, mbona tangu umefika sikuelewi?
Fasheni, mbona naongea peke yangu lakini katikati? Aya.
Aya, sawa sawa sawa. Fasheni, mbona naongea peke yangu tangu Fasheni, mbona naongea peke yangu tangu umefika?
Fasheni, mbona naongea peke yangu, hutaki kuniambia nini?
Hivi umeshawahi kumkosea mtu afu ukatambua? Hivi umeshawahi kumkosea mtu afu ukatambua makosa yako?
Ningekwambia.
Hapana, mimi hujanikosea, na kama ungenikosea ningekwambia.
Kuuliza nilikuwa namaanisha kwamba hiyo hali imeshawahi kukutokea?
Hapana, haijawahi kunitokea. Alafu isitoshe, kuomba msamaha sio ujinga. Kama mtu amekukosea
Kuomba msamaha ni jambo la
hekima sana, na unapomkosea mtu ukamwomba msamaha, basi hiyo ni nini?